Mwanadamu akishafariki kuna mambo manne lazima afanyike.
Naam.
Sasa swala langu laja hivi hapa,
Naam.
mtu amefariki, lakini amefariki na moto,
Naam.
ameungua, nyama ziko mbalimbali, kila kitu mbalimbali, na lazima huyu aoshwe. Sasa kuosheka yule haosheki, tutafanya njia gani?
Naam.
B, mtu amekufa baharini, amemaliza kama wiki mbili, alafu ile maiti yake ikapatikana, sasa imeshatahayari, hawezi kuosheka, hawezi kufanyika kitu chochote, tutazika kama mzoga ama tufanye nini?
Si.
Malize hapo
Haya. Swala lake alouliza ni kwamba yoyote anayekufa hulazimu afanyiwe mambo manne: ghusli, mwanzo aoshwe, aogeshwe, takfini, akafiniwe, kisha aswaliwe, kisha kuzikwa. Ghusli, takfin, sala, dafn. Haya mambo manne ni lazima, na haya mambo manne mawili hushikamana, likipatikana hupatikana hili, lisipopatikana halipatikani hili. Swala, huwezi kumswalia maiti kama hukumuosha, huwezi kumswalia maiti kama hukuweza kumuosha. Sasa kumuogesha maiti ni lazima. Ikiwa hawezekani kuogeshwa, hutayamamishwa. Utayamamishwa kama wewe ukiwa huwezi kuoga janaba, utafanya nini? Utatayamamu. Sasa ule maiti hatuwezi kumuogesha, ana madonda madonda hivi, maji yatamharibu, tutamtayamamisha. Tukimtayamamisha huwa hukumu yake ni kama tumefanya nini? Tumemwogesha. Lakini mathalan mtu alikuwa ufukua kisima, kisima chikafanya nini? Chikamfinika, kisima chikamfinika, na hatuwezi tena kufanya nini? Kumtoa, ni mbali, kisima mathalan futi kadhaa kadhaa. Sasa huyu hatukuweza kumuosha, hatumswalii. Maanake sharuti ya maiti kumswalia mpaka uhakikishe amefanya nini? Ameoshwa. Mathalan mzee wako amekufa, usisimame tu ukamswalia, mwanzo jua ashaoshwa. Hata kama hajakafiniwa, waweza kumswalia maiti bado hajakafiniwa, lakini huwezi kumswalia maiti kama bado hajafanya nini. Sasa yeye auliza, ni mtu amechomeka kwa moto, tutakuuliza twaweza kumtayamamisha ile zile sehemu zilobakia, twaweza kuzitayamamisha? Upo?
pata vizuri.
Au amepata ajali mbaya mbaya, sallallahu salama wa afya. Sengine mtu hoja ajali paka hutokea ajali paka kawa viungo hupimishwa, hichi nchako, hichi nchake, kitwa cha huyu chikaekwa na huyu, na sengine pangine kiungo chikaenda hichi cha Kiislamu chikatiwa upande wa Kiislamu. Ajali nyingine hutokea ni mbaya sana, Mwenyezi Mungu atusalimu salama. Sasa mtu umekatika zipande zipande, au umeuawa. Siku hizi ni hawa watu makatili, maanake urongo ule mbuzi tu yataka moyo mpaka kumkatakata mapande, yeye umkata mwanadamu mwendani wake mapande mapande. Sasa hatuwezi kuyaosha yale mapande, lazima tuyatayamamishe, tutayafanyia tayammum. Imeshindikana yote mawili, kuosha na kufanya nini? Tayammum. Huyu tutamzika wala hatumswalii. Dua tutamwombea, lakini kumswalia haswaliwi. Sasa wa baharini, maiti mezama baharini, wiki haikupatikana, ikipatikana hii kazi rahisi, si uko maini ule, mtilie nini ya pale pale kwamba huyu mmetilia nia kufanya nini, au sio? Sababu kitu muhimu katika maiti ni kwamba hawezi kuoga yeye mwenyewe, ni wewe ndio utamwogesha. Uko maini, tia nia tumdari tu kwa kidole, mmetia nia kumuosha maiti, mkimtoa fukwani pale pale ukingoni, mimina takuwa khalasi, mmeshafanya nini? Mmeshamuosha. Hata yeye kama ni ile sanda mwaweza mkamrushia pale pale maini, mkamfinika, mkatia nia ya kumuosha, mkimtoa na mmeshamkafini, 2 in 1, mkamswalia. Umefahamu?
Yaani hatumkafini kumtia mapamba na nini,
Sasa hatiliki huyo kule kutia pamba, aiwa, nanena kule kutia pamba ni sunna tu.
ndio basi.
Kumkafini maana nini? Maana kumkafini Kumstiri. Nini maana ya kumkafini? Kumstiri. Lau hatukupata pamba, sisi tunakushika watu, kaingia nyumba hodi hodi, hamuna pamba, hodi ha. Muhimu ni ile sanda yale ile pamba ni pambo, si lazima maiti tumtie mapamba. Unayo weka, huna, muhimu ni ile sanda, na sanda muhimu ni ile moja, ile tatu ni sunna, lakini lazima ni ile moja, lazima ipatikane ile moja. Tumefahamu ha? Kwa hiyo maiti yoyote ikiwa haikuwezekana kufanya nini? Kufanya nini? Kuoshwa au kutayamamishwa, haswaliwi. Dua ataombewa, lakini haswaliwi. Nafikiri imefahamika. Asante kwa swali lako.